Sasa naomba wakaulize hao wanachama au mashabiki wanaowataki viongozi. Mimi sifahamu jambo hilo.
Ligi bado ni mbichi sana. Ligi bado mbichi sana. Ndio kwanza huyo Yanga unayomzungumzia amepoteza mechi moja. Sisi tumepoteza moja na suluhu moja. Kwa hiyo hata pia tuna mechi na Mashujaa, tuna mechi. Kwa hiyo nina imani bado na timu yangu na ubingwa, nina imani 90% tunachukua ubingwa.
Bwana, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh. Mchezo ndio umemalizika hivyo, umepata sare vipi? Umemalizika na matokeo haya?
Ya, lazima niridhike kwa sababu ndo mpira ulivyo. Mpira una matokeo matatu. Umeelewa? Kwa hiyo kwa nini siridhike?
Tumeona mchezo uliopita mmechezea kichapo cha 5-1 na leo pia mmepata draw, tena draw yenyewe mmepata kwa tabu. Je, mnalizishwa na timu yenu jinsi inavyocheza?
Kwanza naanza kwa goli 5, ni kama nilivyokuambia mpira ni mchezo wa makosa. Kwa hiyo goli 5 sio issue kwamba tulifanya makosa ndio wazitumia. Hata wao nao tuliwapiga goli 5 2012 pia tumewapiga goli 4-1. Kwa hiyo ni mistake tu ambazo zinaweza kutokea. Basi ukifanya mistake wenzao wanakuadhibu. Kwa hiyo timu yako inalizika nayo. So suluhu ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo bado nina matumaini kwa sababu bado yani ligi bado ni mbichi. Bado ni mbichi.
Tunaona leo sasa mmeweza kudondosha pointi na sasa Yanga kama atashinda mechi yake tofauti kwa pointi 4. Je, wewe unadhani unaweza mkawakaribia kabisa Yanga au hata kuwa challenge kidogo?
Na sisi hatuchezi ligi kwa kumwangalia Yanga. Kuna timu nyingi.
Maana hapa tunazungumzia issue ya ubingwa.
Ya ndio.
Ndio mechi zinaondoka hizo.
Hata Dodoma Jiji naye anataka ubingwa pia. Kwa hiyo hatumwangalii Yanga tu. Kwa hiyo mimi bado nina imani na timu yangu na najua kwamba sasa hivi tunaenda kwenye mechi ya kimataifa. Sasa mechi ya leo imeisha. Sasa tunaangalia mechi na ASEC. Kwa hiyo mimi sioni kama kuna tatizo, bado tuna ubingwa tunausaka, pointi moja sio issue kuliko kufungwa. Kwa hiyo Mungu atajalia.
Tumeona mwalimu Robertinho ameondoka na leo pia mmeweza kudondosha pointi hivyo hivyo. Je, wewe unadhani tatizo lilikuwa ni mwalimu Robertinho au kuna tatizo jingine tofauti na kwenye swala la benchi la ufundi?
Huko siwezi nikazungumzia sana, nafikiri kwamba unajua Simba ina watu. Na ndio maana sasa hizi hata zile goli 5 tulivyofunga goli 5 Robertinho kaondoka, bado kuna michakato inaendelea, tunataka wajue tatizo liko wapi. Kwa hiyo siwezi nikazungumzia moja kwa moja, so sina uhakika zaidi kwamba tatizo ni kocha au la, lakini kocha alikuwa na mwenendo mzuri pia kwa sababu alikuwa kapoteza mechi moja. Kwa hiyo ni mitazamo tu ambayo ipo. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba tatizo kwamba ni Robertinho au la, ni mitazamo na wenyewe ndio wameamua. Kwa hiyo inabidi sisi tuwaunge mkono. Sawa. Kwa hiyo kama tatizo ni kocha tutakuja kujua, kama ni wachezaji tutakuja kujua, kama kuna game kwa kuna fitna zozote tutakuja kujua pia. Kwa hiyo sasa ni mapema. Siwezi nikazungumzia direct kusema kwamba tatizo ilikuwa ni Robertinho kwa sababu sina uhakika na hiyo kitu. Au ni mambo ya ndani. Lakini kwa kuwa wao walimpa mkataba na wao ndio wamevunja, sisi tunawafuata wao. Hata watakayemwachia sisi bado tuko nyuma yao. Ndio maana unaona leo tupo.
Tunaona mashabiki wengi hapa kama vile wanaonekana kukata tamaa kabisa na timu yao. Je, we hii kwako imekaaje?
Unajua kila mmoja ana jinsi ya kupokea kitu. Mimi siwezi ningekatia timu tamaa kwa sababu imepoteza mechi moja. Maana alafu sio wote ni mashabiki wa Simba. Unajua, yani sio wote wana uchungu na mimi Simba nitakuja uwanjani hata kama inashuka daraja mimi nitakuwa nayo. Ukimwona mshabiki anasema na matimu, huyo sio. Leo watu wenyewe unajua leo mechi imepigwa siku ya kazi pia. Kwa hiyo watu wengine wako makazini na nini. Kwa hiyo ila mimi nina imani kwamba sio kwamba watu wamekata tamaa, ila hayo ni maneno tu.
Wewe kwa mwenendo huu sasa Simba inavyoenda unaiona wapi?
Kama nilivyokuambia bado ligi ni mbichi sana. Bado nina imani na timu yangu na ubingwa tunaweza tukachukua pia. Kwa hiyo yani sioni kama yani eti tumepoteza mechi moja na suluhu moja kwamba ndo tumepoteza kila kitu, hapana. Mimi siwezi nikakata tamaa. Na wanaokata tamaa mimi naona kwamba warudi. Kwa sababu katika kipindi ambacho wachezaji wanahitaji mashabiki ni kipindi hichi. Sasa kama sasa hivi tumepoteza mechi na Yanga, tumekuja tumesuluhu, afu tunaacha wachezaji, unaonyesha wanakata tamaa. Ligi bado ni mbichi. Kwa hiyo nina imani moja kwa moja bado ubingwa nafasi tunayo. Yeah. Kwa hiyo mimi sioni hata wale mtu anakuja anaongea vitu vya ajabu, mimi nashindwa kuelewa. Ligi bado ni mbichi sana. Ligi bado mbichi sana. Ndio kwanza huyo Yanga unayomzungumzia amepoteza mechi moja. Sisi tumepoteza moja na suluhu moja. Kwa hiyo hata pia tuna mechi na Mashujaa, tuna mechi. Kwa hiyo nina imani bado na timu yangu na ubingwa, nina imani 90% tunachukua ubingwa.
Okay.
Yeah.
Tumeona sasa hivi timu ikiwa inasimamiwa na Matola na kocha yule mwingine. Sasa wewe unadhani kuna jambo gani ambalo unaona labda linaweza kuwa jipya na linaweza kuinusuru Simba katika mteremko huu?
Mimi sijaona kama Simba yuko katika nafasi ngumu au mbaya. Kuinusuru ina maana kama timu inaenda kucheza playoff au tunataka kushuka daraja. Hamna, Simba ndio maana nikwambia kwamba tumepoteza mechi moja, tumesuluhu moja. Tuna mechi nyingi. Hata Yanga tunakutana naye pia. Tunaweza tukamfunga pia. Kwa hiyo kusema kwamba Matola kapewa timu, tumpe muda tuangalie, kwa sababu ndo kapewa, ndo mechi yake ya kwanza.
Je, kwa kiwango kile cha uwanjani unaridhishwa na timu inavyocheza kabisa?
Na kulizishwa na rizishwa, lakini kwamba kuna matatizo ya sehemu tofauti kidogo kidogo, kwamba sio timu nzima kwamba ina shida, umeelewa? Ni kocha mwenyewe kukaa benchi la ufundi wataangalia kwamba shida iko wapi. Kila mechi na tathmini yake. Watakaa wataangalia leo mechi ya leo na Namungo kwamba shida ilikopo ni nini. Kwa hiyo sio mechi ya leo haiwezi katoa picha yani ya msimu mzima kwamba mechi ya leo kama ndo tunapoteza. Kila mechi na tathmini yake watakaa, yani kwa mfano kama leo Matola atakaa, ataangalia pia, ataangalia hata nani ile move, ataangalia kwa TV tumekosea wapi, shida ilikuwa nini. Kwa hiyo bado timu yangu na imani nao 100%.
Kuna kelele za viongozi za mashabiki, viongozi watoke, si nani atoke, nani atoke. Kwako ikoje?
Hawezi kumzuia mtu kuzungumza. Yaani kila mmoja ana uhuru. Unajua Tanzania kila mtu ana uhuru wa kuzungumza. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake. Yaani huwezi mimi nikazuia huyu kuzungumza. Hata mimi hapa nazungumza ni mawazo yangu. Inawezekana mtu mwingine asipende kitu nilichozungumza. Kwa hiyo hata kwenye mitandao watu wanazungumza, je, kwamba sio kila kinachozungumzwa basi kifanyiwe kazi. Hii ni kwamba ni washabiki wanakuwa wana pressure na ile mechi na nini. Kwa hiyo lazima kila mmoja na unajua mtu anapokuwa anazungumza ndo anatoa ile sumu. Acha mtu atoe sumu. Lakini sisi tunachoangalia kwamba timu inakuwaje, tumepoteza mechi moja, tumesuluhu moja, bado ligi ni mbichi. Kwa hiyo mimi nina imani. Kwa hiyo hii mambo kelele, unajua kelele sasa hivi kila mmoja anazungumza cha kwake. Lakini sisi bado tuko na benchi la ufundi, bado tuko na timu yetu, ndio maana tupo tunavaa jezi, tutapanda daladala tumevaa jezi, hatuwezi tukakimbia. Nina imani Simba nguvu moja, tutarudi, tutaamka, tutakaa sawa.
Tumepata draw, kwa hiyo tunashukuru tumepata draw. Asante.
Lakini kuna maneno mengi ambayo anazungumza na wanachama, pengine wewe unapokeaje hasa kutokana na jinsi ambavyo mambo yanaenda?
No comment. Mimi ni shabiki, nimekuja kuangalia mpira, nimefurahia timu yangu imecheza, hatukupata ushindi, tumepata draw. Kwa hiyo tumepokea matokeo, tunamshukuru Mungu na tutaendelea kusupport timu yetu, tutaendelea kuja uwanjani. Mimi kama shabiki basi.
Kaburu, wewe ni kiongozi, pengine hata mashabiki wanataka kusikia neno moja kutoka kwako lenye faraja, na pengine waendeje hata viongozi huko mbele.
Mimi ni mshabiki jamani, mimi ni mshabiki mwanachama, nimekuja kuangalia mpira kwa sababu naipenda timu yangu na napenda mchezo. Tumepata draw, tunamshukuru Mungu. Tutakuja tena kwenye game yako kuangalia mechi.
Hii draw imekufurahisha?
Kuna namna kama mashabiki wanakata tamaa, pengine
Hii draw imekufurahisha?
Draw ndio matokeo ambayo Mungu ametupatia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo.
Unawaambiaje sasa wanachama pengine kuelekea hatua nyingine, hata viongozi?
Sasa kuambia wanachama hiyo ni kazi ya viongozi. Mimi siwezi kuambia wanachama. Viongozi ndio wataambia wanachama, sio mimi.
Kwa nafasi uliyokuwa nayo, pengine watu wangetaka kutegemea kwamba
Mimi nafasi yangu sasa hivi ni shabiki. Nimekuja kuangalia mpira kama shabiki, kuiangalia timu yangu ya Simba.
ukisema shabiki wakati uko kwenye kamati ambayo imeundwa na upande wa Mo pengine.
Nasema hivi, mimi nimekuja kama shabiki.
Kwa hiyo ile kamati ina maana gani sasa kama
Mimi nimekuja kama shabiki ndani ya uwanja. Nimekuja kufurahia mchezo, nimeona mchezo, nimeondoka zangu basi.
Namungo anaondoka na pointi kwenye dimba la Uhuru? Kwa upande wako sasa kama mwanachama kawaida umefurahishwa?
Sasa kufurahishwa kutofurahishwa unatokana na matokeo. Tumepata matokeo ya draw, tunamshukuru Mungu.
Wakati unakuja uwanjani utegemea haya?
Sasa mimi sio mtabiri. Kwa hiyo kusema kama nitegemea tutashinda tutafungwa itakuwa ni makosa. Siku zote tunapokea matokeo baada ya dakika 90. Tumepata matokeo ya draw, kwa hiyo ndio matokeo ambayo tumeyapata, tunamshukuru Mungu.
mashabiki wenzako wanaonekana kukata tamaa na kutoa maneno makali juu ya uongozi wa
Sasa waulize waliokata tamaa. Mimi ni mwanachama na ni shabiki na nakuja uwanjani kila mechi.
pengine kauli yako
Na siwezi kukata tamaa. Naongelea nafasi yangu mimi. Mimi siwezi kuongelea watu wengine.
Lakini kwa mwenendo huu unaiona Simba inaweza kwenda na kuwa bingwa kabisa?
Sasa haya maneno hayo mtu kama muulize viongozi, sio mimi.
Labda kwa sasa, kwa sababu tunaenda kuwauliza pia viongozi, ushauri wako sasa wa Simba inaenda katika mwenendo ambao imetoka kupoteza mchezo dhidi ya watani wa jadi, lakini inatoa suluhu na Namungo.
Tena kwa tabu.
Kufungwa, kufunga na kushinda ni matokeo ya mchezo kulingana na ambavyo nilivyojipanga. Kwa hiyo sisi leo tumepata draw, tunamshukuru Mungu.
Fitness ya wachezaji inakuridhisha?
Sasa mimi si kocha. Na bahati mbaya mimi si mwalimu. Kwa hiyo swala hili la kiufundi nikijibu nitakuwa nafanya makosa, sababu mimi sijasomea hiyo kazi.
Na kuna wakati inapotokea mazingira kama haya huwa mashabiki wanakuwa wako juu sana, wanawaata viongozi.
Sasa naomba wakaulize hao wanachama au mashabiki wanaowataki viongozi. Mimi sifahamu jambo hilo. Kwa hiyo siwezi kulisemea kwa kweli.
Kama wewe mwanachama kawaida, kauli hizo ungezisemaje?
Nasema hivi, nashukuru sana, mimi naomba niondoke.
Viongozi wabakie au waendelee?
Mimi ni mwanachama wa kawaida, nimekuja kuangalia mechi, nimefurahia timu yangu imecheza, kwa sababu mimi pia kwangu ni starehe. Tumepata matokeo ya draw, tunamshukuru Mungu. Nitakuja tena mechi inayofuata.
Kiongozi Kaburu, wito wako sasa, maanake wewe ni mwanachama mzoefu, lakini pia ulikuwa kiongozi
Kuna wakati
Wito wowote, wito na kauli yoyote kwa wanachama inatakiwa tolewe na viongozi. Mimi si kiongozi, kwa hiyo sina mandate yote kusemea uongozi.
kama senior.
Nasema hivi, mimi ni shabiki, nimekuja kama shabiki wa Simba. Msinilazimishe niongee kitu ambacho sina ruhusa nacho au sikifahamu.
kuna chochote?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu tumepata draw, tunamshukuru Mungu basi.
Tunaweza kusema kwa mwenendo huu labda Simba katika safari ile ya ubingwa labda.
Kusema chochote juu ya hicho mimi siwezi kusema. Kwa sababu mimi si mimi si nini? Mimi sio kiongozi wala sio mtu wa ufundi. Kwa hiyo siwezi kuongelea masuala ya ufundi wala siwezi kuongelea masuala ya klabu. Mimi si kiongozi. Nimekuja kama shabiki, nimeangalia mchezo, tumepata draw, tunamshukuru Mungu.
Shukrani sana.
Sawa jamani? Naomba mnataka niongee kitu ambacho yani sina ruhusa nacho.
Mbona kama kuna jambo la kuzungumza hivi?
Au usiseme mbona. Mbona ni dalili ya ugomvi. Mbona ni ugomvi, unataka kuongea ugomvi.
Ndio. Kama una kitu hivi.
Jamani, mimi nimekuja kama mwanachama na shabiki. Nimeangalia mchezo. Nimefurahishwa na timu yangu imecheza, hatukushinda, tumepata draw, tunamshukuru Mungu. Draw ni sehemu ya mchezo. Masuala mengine yote labda waongee wachambuzi au waongee viongozi. Mimi siwezi kuongea chochote. Wajibu wangu mimi kama shabiki ni kuja kuangalia timu uwanjani, na nitakuja kila mechi. Na kila mechi nakuja.